Kenya ikishindwa kulipa mkopo wa shilingi bilioni 19.6 iliyokopa kwa ajili ya kujenga mabwawa yenye utata ya Arror na Kimwarer, sasa imekopa tena mkopo wa shilingi bilioni 6.4 kutoka kwa nchi ya Korea Kusini. Kenya ilikosa kulipa malipo ya kwanza kwa benki ya Intesa San Paolo ya Italia mnamo Mei mwaka huu. David Kasembeli na uketo wa taarifa hiyo.
Kulingana na nyaraka za hazina ya kitaifa zilizowasilishwa bungeni, zinaonyesha kuwa Kenya ilipaswa kulipa malipo ya kwanza kwa shilingi bilioni 11 zilizotolewa na benki ya Intesa San Paolo ili kujenga bwawa la Arror mnamo Mei 14 na ulipaji wa awali wa mkopo wa uliofaa kuhusika katika ujenzi wa bwawa la Kimwarer wa shilingi bilioni 8.63 mnamo Mei 9 mwaka huu. Benki hiyo ya Italia inasema kwamba Kenya imeshindwa kushughulikia malipo hayo wakati wa uchunguzi wa mabilioni ya pesa unaendelea hapa nchini. Benki hiyo ya Italia inasema kuwa pesa hizo zilitumwa katika benki za kigeni bali hazikuwekwa kwenye akaunti za serikali ya Kenya. Mwakilishi wa benki ya Italia alisema kuwa hakuna malipo yoyote yaliyofanywa mwaka huu. Kulingana na rekodi zilizokuwa mbele ya bunge, zinaonyesha kuwa hazina bado haijalipa mikopo iliyochukua kwa nia ya kushughulikia ujenzi wa mabwawa hayo mawili ya Arror na Kimwarer. Kulingana na taarifa iliyotolewa mbele ya bunge na hazina ya kitaifa, mkopo huo wa shilingi bilioni 33 ambao ulichukuliwa kutumika katika ujenzi wa bwawa la Kimwarer ulifaa kulipwa kwa awamu mbili kwa mwaka uliofaa kuanza Mei 9 mwaka huu na kuisha tarehe 9 Novemba mwaka 2035. Kuhusiana na deni lililochukuliwa kwa harakati za kutaka kujenga bwawa la Arror ambao ni mkopo wa shilingi bilioni 40.8 unastahili kulipwa kwa awamu mbili kwa mwaka kuanzia Mei tarehe 18 mwaka huu na kumalizika tarehe 18 Novemba mwaka 2035.
Thereby causing government of Kenya to suffer a loss of euros.
Ikumbukwe kuwa waziri wa zamani wa Wizara ya Hazina ya Kitaifa Henry Rotich mnamo Julai mwaka 2019 alishtakiwa pamoja na maafisa wengine wakuu katika wizara hiyo ya hazina ya kitaifa kwa makosa ya kula njama za kuwalaghai umma. Hadi shilingi bilioni 19.8 zilikuwa zimelipwa mapema kwa kampuni anuwai za nje ya nchi kwa mradi wa Arror na Kimwarer licha ya mabwawa hayo kutojengwa. Rais Uhuru Kenyatta mnamo Septemba mwaka 2019 alifutilia mbali mradi wa bwawa la Kimwarer kufuatia uchunguzi uliothibitisha kuwa hauwezi kuendelea tena kwa sababu ya kukosekana kwa fedha za kufadhili. Benki hiyo ya Italia inasema kuwa tangu mradi huo kufutiliwa mbali, taifa la Kenya lilisitisha uagizaji wa mkopo zaidi. Rotich ameshutumiwa kwa kufadhili malipo ya shilingi bilioni 11 kwa kampuni ya bima ya Italia iliyoshikiliwa na mpango wa mkopo wa pesa hizo ambazo zilipaswa kufadhili mabwawa hayo mawili na kusababisha wasiwasi juu ya uwezekano wa malipo kwa maafisa wanaohusika katika miradi hiyo. Kulingana na kesi iliyowasilishwa na mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji, inaonyesha kwamba waziri huyo wa zamani wa hazina ya kitaifa aliwezesha malipo ya moja kwa moja ya kiasi hicho kwa bima ya Sake ya Italia kinyume na sheria ambayo inahitaji malipo yote kushughulikiwa kupitia akaunti iliyojumuishwa nchini Kenya. Sehemu ya 50 kipengee cha 7 cha sheria ya usimamizi wa fedha za umma inasema kuwa deni lolote la umma linapaswa kulipwa katika mfuko unaojumuishwa katika Benki Kuu ya Kenya na matumizi yoyote yanayofuata yatakabiliwa na mdhibiti wa bajeti kwa uwajibikaji na uwazi. Serikali ilifanya malipo ya mapema ya shilingi bilioni 19 pamoja na shilingi bilioni 11 katika bima ya deni isiyo ya lazima ambayo waendesha mashtaka walisema kuwa ziligawiwa katika akaunti za wale waliokula njama na maejenti wao. Kwa sasa Kenya imekopa shilingi bilioni 6.4 kutoka taifa la Korea ili kufadhili sekta ya uchukuzi ya RBT almaarufu Bus Rapid Transport. Kenya ilikopa deni hilo kutoka benki ya Korean Export and Import, deni ambalo linatarajiwa kulipwa kufikia Januari 29 mwaka 2061. David Kasembeli, Look Up TV, Nairobi.